Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Albalaghatu Alwadhihatu. Tulieleza nukta ya kwanza, al-uslubu al-ilmiya, mipito ya kielimu, na leo tuko nukta ya pili, al-uslubu al-adabiyya, mipito ya kiadabu. Anasema kwamba al-uslubu al-adabiyya, mipito ya kiadabu, waljamali, na uzuri, abrazi sifati, ipo wazi sifa zake, zipo wazi sifa zake, wa adhharu, na ipo dhahiri mno, mumayizatihi, ule upambanuzi wake, wa manshau jamalihi, na chimbuko la uzuri wake, maafihi, ile ambayo pana ndani yake, min khayali ra'i, kutokana na fikra na mtazamo mzuri, wa taswiri daqiqa, pamoja na mwonekano picha iliyokuwa ya undani, watalamusu, na kutafuta, liujuhi shabahi, kuitafuta nini? Ujuhi shabahi albaid, ambayo iliyokuwa mbali, iliyojificha, baina alashiyai, kati ya vitu, ambayo vitu hivyo vipo katika mfumo wake, wa ilbasi almaanawi, na kuvaa maana, thauban mahsusin, nguo ambayo mahsus, wa idhharu almahsus, pamoja na kudhihirisha mahsus, fi surati almaanawi, katika muonekano wa maanawi. Hapa kuna nukta mbili. Nukta ya kwanza almaanawi, kitu ambacho au tamko linatumika kimaanawi, kimaana. Alafu nukta ya pili almahsus, ambayo fi surati maanawi, ikatumika katika picha au muonekano wa kimaana. Mfano wa hizo nukta mbili. Nukta ya kwanza almaanawi, mfano akasema mtu aljahlu dhalum, aljahlu dhalamu. Ukisema aljahlu, tamko hili aljahlu hili ni maanawi, limetumika kimaana. Kwa nini imetumika kimaana? Wanachuoni wanatuambia kwamba jambo la maanawi ni jaala almaana, ni kuifanya ile maana alladhi, ambayo la yura wala yulmasu, haiwezi kuonekana kile unachokitumia tamko wala kukigusa kile kitu. Tukisema aljahlu, ujinga, kwamba hauonekani kwa macho, kwamba huu ni ujinga, huwezi kuuona, bali ni tamko ambalo limetumika kwa fikra ya mtu kwamba kuona, kujua kwamba huu ni ujinga. Ujinga ni tamko ambalo la maanawi, halionekani wala haliguswi, huwezi kushika. Sawa, huwezi kufanyaje? Kushika. Na pia mfano wa mahsus, kimfano arrajul, arrajul bahru fil karam. Arrajulu huyo ni nani? Mahsus. Bahru pia ni mahsus, lakini inaweza kaingia mahsusu tasawur, kama tulivyosema kwamba inaweza kaingia katika almahsusu fi surati ma'nawi, kwamba bahru kutokana huyo mtu amefananizwa na bahari kutokana na wingi wa ukarimu wake. Wallahu a'lam. Kwa hiyo hizi ni nukta mbili ambazo mtu anapaswa afahamu. Na mahsusun kiufupi ni kwamba kitu ambacho yura wa yulmasu, huonekana na uguswa, hiyo ni maanawi. Almahsus ni na sifa hiyo. Kwa hiyo kuna tofauti baina almaanawi, maanawiyu la yura wala yulmas, mahsusun ni yura wa yulmas. Utofauti wake uko hapo kwamba iwe maanawi iwe isionekana na kuguswa, na pia mahsusun iwe inaonekana na kuguswa.
Utofauti wake uko hapa, ni la kuzingatia hizo nukta mbili. Falmutanabbi, basi huyu mutanabbi, la yara alhumma, aioni homa rajia, ambaye yenye kurejea, kama yaraha atibau, kama vile wanavyoiona hiyo homa madaktari. Atharan yenye kumwathiri au yenye kuathiri jarathiman, wale bakteria wenye kuusambaza huo ugonjwa, tadkhulu jismi, wanauingiza huo ugonjwa katika nini? Katika mwili wake. Fatarfa'u hararatiha, wanainyanyua hunyanyua hiyo homa joto kwake yeye. Watusabibu lahu, na umsababishia kwake yeye hiyo homa ridata, kutetemeka, wakasharirata, pamoja na nini? Kujisikia vibaya. Hatta idha farikhat na abatuha, mpaka itakapomaliza hiyo homa kazi yake, tasababa aljisma araqan, unasababisha husababisha hiyo homa mwili kupata jasho. Walakinahu, na lakini yeye yusawiruha, anaichukulia hiyo homa kama taraha, kama vile anavyoiona fil abiyati alatia, kama vile beti ambayo alizozileta katika mashairi ambayo yeye amefanyeje, ameyaleta. Akayasemaje mashairi yake? Akasema kwamba wazaira li, pakanitembelea kwangu mimi, kaanna biha, kana kwamba ugonjwa huo hayaan, una haya, una aibu. Falaisa tazuru, haukuwa wenye kunitembelea mimi, illa fi dhallami, isipokuwa wakati wa usiku. Katika maelezo kwa uchache kwamba ukija kwenye maelezo hapo chini anasema yuridu bihadhihi, anakusudia kwa mashairi yake zairatu alhumma, kule kumzuru, kumtembelea kwake homa. Wa kanati taatihi lail, na ikawa homa hiyo inamjia yeye wakati wa usiku. Yakula, usema kaannaha fatatu, yani ugonjwa huu akaufananiza kama vile mwanamke kabinti kasichana. Fahia tazurani, ananitembelea mimi tahta sawadi lail, wakati wa usiku mnene. Kwa hiyo akafananiza kwamba ugonjwa huo ni kama binti mdogo mwanamke ambaye kisichana anamtembelea wakati wa usiku. Kwa hiyo unaweza ukapita hali mbili, ukapita hali ya kwanza ukasema ugonjwa, au hali ya pili ukasema binti. Unaweza ukapita kwa staili hivi: wazairali, na akanitembelea mimi, kaanna biha, kana kwamba huyo binti hayaan, ana haibu. Falaisa tazuru, hakuwa mwenye kunitembelea mimi huyo binti, illa fi dhalami, isipokuwa wakati wa nini? Wa giza, wakati wa usiku. Badhaltu laha, nimempa huyo binti matarifa, shuka, walhashaya, pamoja na nini? Kigodoro. Faafatha, akakataa binti huyo. Wabatati fi idhami, na akalala katika mifupa yangu. Yadhiqu jilda, yadhiqu aljildu an nafsi wa anha, yadhiqu aljildu, anabana, anazibana, anazipa dhiki, anaipa dhiki ngozi, an nafsi, kunako nafsi yangu, wa anha, kutokana na huyo binti. Fatusiuhu bianwa'i saqami, basi fatusiuhu, basi akaeneza akatanua, akatanua kwa kitendo hicho, bianwa'i saqami, katika aina tofauti tofauti za nini? Za maradhi. Kaanna sabah, kana kwamba vile asubuhi, yaturuduha, inamfukuza, yani asubuhi inamfukuza huyo binti. Fatajri madamiuha, basi huchuruzika machozi yake huyo binti, biarbaati sihamin, ni kama vile mvua Yenye kuchuruzika kwa wingi. Kisha kaendelea Mutanabbi kueleza, uraqibu waktaha, ninamngojea wakati wake huyo binti, min ghairi shauqin, pasipokuwa na hamu na yeye, muraqibata mashuqin, na yeye ni mwenye kupandana kwa shauku ya mapenzi, mustahamin, kwa ile kuwa na hamu ya mapenzi yake kwangu. Wayasdaqu wa'duhu, wayasdaqu wa'duha, na ukweli wa ahadi yake, wayasdaqu sharrun, na ukweli wa shari yake. Idha alqaka, na pindi akikutana na wewe, fi kurabi, katika fi kurabi idham, katika mateso makubwa. Hiyo idham ni mateso makubwa. Idha alqaka, na akikutana na wewe, fi kurabi al-idhami, katika mateso yale makubwa. Abinta adahari indi kullu binti, mabinti wote wamekusanyika kwangu mimi. Fakaifa wasalti anti, vipi wewe umefika kwangu mimi, minazahani, kutokana na huo msongamano wa mabinti wengi. Bi maana kwamba ni kama anauliza. Nadhani tuishie hapa biaunillah subhanahu wa ta'ala, takuja kuendelea maelezo ya hapa chini. Walghuyumi la yaraha ibnu Khayati kama yaraha alalimu Bukhara.